Msingi una kanuni, una sheria, una jinsi unavyotakiwa uwe. Na sisi kama wana wa Mungu tumejengwa katika msingi ambao ni imara na ulio bora, msingi wa Yesu Kristo, ambao katika msingi huo kuna kanuni, kuna jinsi na ubora wake, kwamba katika msingi huo ni msingi ambao uliojengwa madhubuti, wenye uwezo wa kuhimili ule urefu, uzito unaokuja juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uwezo wa kuhimili urefu, uzito unaokuja kusimama juu yake. Na kwa sababu hiyo, wakati Yesu Kristo anakuja hapa duniani kwa ajili ya kutuvika vazi la wokovu, vazi la utukufu, tayari alikuwa ameshausimamisha msingi huo, akijua kwamba ni muhimili wa, yani manake nini? Manake ni kwamba Mungu alitangaza juu ya wokovu tangu mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 alitangaza pale alipomwambia shetani nyoka kwamba mwanamke atakufanya nini? Atakuponda kichwa chako. Ule ni msingi, ama alitangaza msingi wa wokovu tangu pale mwanzo. Kwa maana yake ni kwamba wokovu ulitangazwa baada ya uharibifu. Na kutangaza wokovu baada ya uharibifu, Mungu aliuona ukubwa, uzito, urefu na kwa kina cha uharibifu ambao shetani amefanya katika dunia. Pamoja na kwamba huo ulikuwa ni mwanzo, kulikuwa haijaonekana katika matendo mengi hata mtu uweze kujua kwamba hii glasi imepasuka pasuka kabisa, kwa sababu naona vipande vipande viko hapa. Ilikuwa haijaonekana hivyo. Lakini kwa sababu Mungu yeye hutangaza mwisho tangu mwanzo, aliona mwisho ambao shetani alikuwa ameshautangaza katika uharibifu wake mwanzo ule, ambapo machoni pa mwanadamu ilikuwa haionekani. Sasa wakati sasa Mungu anapanga ama anaandaa wokovu, sasa ndo aliandaa msingi ulio madhubuti, ulio imara, ambao utaweza kuhimili ule uharibifu ambao shetani alishaufanya. Yesu asifiwe sana. Katika dunia hii hakuandaa wokovu ambao utakuja kushindwa na dunia, hapana. Kwa hiyo swala la mtu kushindwa katika wokovu ni la udhaifu wake yeye, halimuhusu Mungu. Amina. Halimuhusu nani? Mungu. Kwa sababu aliandaa katika uzito, ugumu, uimara, ubora wa msingi wa wokovu kulingana na kile ambacho kinakuja kubebwa katika msingi huo. Kwa maana kwamba mwanadamu yeyote atakayeingia katika msingi huo, basi ameupata wokovu ulio madhubuti. Hiyo ni sura unatakiwa uifahamu. Na sura hiyo ya wokovu ukiifahamu, itaanza kufungua nuru ya kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kwa nini itaanza kufungua nuru? Kwa sababu utaanza kuelewa kwamba ulichokipokea au kuna watu wanakujaga wanaombewa wanapona. Mtu anaamua anasema niliombewa nikapona, nikaamua nibaki hapo hapo, nikaamua niokoke. Watu wengi wamejenga misingi ya wokovu wao sehemu sehemu kwa sababu fulani fulani, lakini msingi wa wokovu hautokani na sababu iwayo yoyote, bali inatokana na sababu ambayo ilibeba kusudi la Mungu la uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu hakuleta wokovu kwa sababu aje akatuponye magonjwa. No, la hasha. Ndio maana akasema kwamba hata jicho lako wewe ukiliona kwamba linakosesha ufalme, ng'oa. Sio uliponye, ng'oa. Lakini uingie mbinguni pasipokuwa na jicho. Sio, unanielewa? Kutaka kutushuhudia ya kwamba wokovu ambao tuliobebeshwa ama tuliopokea hauna shughuli na uponyaji wa mwili, kwa sababu mwili hauna mahali unaenda. Mwili ni wa hapa. Na kusudi la wokovu umebeba umilele ndani yake. Kwa hiyo huwezi kufananisha wokovu na udongo ambao baada ya miaka 50 hata ni 80. Mimi nafundisha habari ya kusudi la Mungu. Sasa naweza nikaenda kinyume na maneno na vitu vingine, sina maana mbaya. Hata nikaombewa leo ili niweze kupokea uponyaji wa mwili wangu na nikaupokea na nikafa kesho kutwa, uponyaji ule niliopokea leo, pamoja na kwamba mkono wa Bwana Yesu ulionekana kwangu, hautaniingiza mbinguni. Kitakachoniingiza mbinguni ni lile kusudi la Mungu ndani ya wokovu ambao ndani yake umebeba umilele. Kwamba nafsi yangu imekaa vipi mbali na mwili wangu kupokea uponyaji. Kwamba mwili wangu unaweza ukawa mzima, kwani wanaokwenda jehanamu ni wagonjwa wote? Ni wazima na afya zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ni kwamba ukiweza kutambua hili, utaanza kuiona nuru katika wokovu, kama kweli umefanya maamuzi ya kwenda mbinguni. Kama hujafanya maamuzi ya kwenda mbinguni, basi unaweza ukaendelea kusindikiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba msingi ambao tunauangalia ama tunaujifunza sasa hivi hapa katika kipengele hiki cha kwanza ni msingi ambao umebeba uungu usioweza kushindwa na kitu kiwacho chochote. Umebeba uungu usioweza kughafilishwa na kitu kiwacho chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa wokovu tulioupokea umebeba kanuni za Mungu ndani yake. Umebeba kanuni za Mungu ndani yake. Msingi wa wokovu tuliopokea umebeba kanuni za Mungu ndani yake, na kanuni hizo, kwa kanuni hizo ndio tunatakiwa sasa kuishi sawa sawa na yale ambayo Mungu anatutaka kuishi kwayo, sawa sawa na amri zake, sawa sawa na sheria zake, sawa sawa na agizo lake, sawa sawa na amri zake, sawa sawa na sheria zake, sawa sawa na agizo lake, sawa sawa na hukumu zake. Soma katika Yohana sura ya 14, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 23. Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Amen. Mtu akilishika neno langu, Baba yangu atampenda. Mtu akilishika neno langu, Baba yangu atampenda. Alafu sasa ndio tunakuja sasa kufanya makao ndani yake. Utatu Hauji kufanya makao ndani yetu kwa sababu eti nasema nimeokoka. La hasha. Tunaingia kwenye kanuni kwamba msingi wa wokovu umejengwa kwenye kanuni za Mungu, za kimungu, za kimbingu, za kiungu, za ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo zile kanuni zake zimekaa ndani ya neno lake, na neno ndiyo Kristo Yesu. Sasa Kristo ametumwa kuja kuturudisha katika nafasi yetu, kuturudisha katika ule msingi wa uumbaji wa Mungu ambaye ndio sasa msingi wa wokovu tunaoishi kwake. Amekuja kuturudisha pale. Kwa hiyo mimi Hellen, wewe unapoelewa hilo kwamba Yesu alikuja kukurudisha kwenye msingi, alafu anapokurudisha kwenye ule msingi ni kwamba umekubali. Ndio maana sala ya toba. Kwa hiyo tunafanya sala ya toba kijambazi jambazi? Hapana. Maana ya sala ya toba ni kwamba nimekubali kurudi kwenye msingi, msingi wa lile kusudi la kuumbwa kwangu. Kwa nini Mungu aliniumba? Mungu alikuwa anafikiri nini mpaka akasema na tumfanye mtu na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano? Alikuwa anawaza nini? Kwa hiyo nimekubali kurudi katika lile wazo la Mungu. Sasa kwa sababu tuliondoka hapo baada ya dunia kuharibiwa, nimekubali kurudi. Kwa hiyo nimerudi. Kristo Yesu, wewe ndiyo neno. Kwa hiyo nimekubali kukushika wewe. Anaposema kulishika neno ni kumshika Kristo Yesu, kwamba nimekubali kukushika wewe Kristo Yesu katika maisha yangu. Haha. Nimekubali kushika hii nguzo ndio Kristo Yesu katika maisha yangu. Hamjaona watu wakiwa wanaokolewa, hamjaona watu wanaozama kwenye maji. Kwa hiyo dunia ni sawasawa na bahari inayomeza watu. Kwa hiyo yule anayehitaji kuwa nje ya kumezwa lazima awe na kitu alichokishikilia ili avuke kwenye bahari hiyo salama. Ukienda kama ulivyo, kuna maji mahali utafika, utashindwa, utakunywa maji na utazama. Lakini utakuta wanaoogelea, wanaotembea kwenye maji, iwe ni kwenye meli, kwenye nini, kuna vifaa ambavyo viko tayari kwa ajili ya kuwasaidia endapo itatokea dhoruba ya aina yoyote kwa ajili ya kutaka kuangamiza, watachukua vile vitu. Na ushangae kile kitu ambacho mtu huyu anapewa kwa ajili ya kumrescue, kumwokoa katika maji yale, ni kidogo sana na chepesi sana ukilinganisha na uzito wa maji yale, wingi wa maji, kina cha maji. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakati umechukua hiyo, sijui inaitwaje nini, lakini boya Wakati unakaa kwenye lile boya, sijui umelishikilia, sijui ndio umekauka kwenye boya. Lile boya ni chepesi sana ambacho kwa akili za kibinadamu huwezi amini kama linaweza likakuokoa. Lakini wewe fikiria aliyelitengeneza. Alilitengenezaje na katika wazo gani kwamba linaweza likamuokoa mtu katika maji ya kina kirefu na wingi katika urefu wa bahari mpaka mtu anatoka salama. Sasa wewe nenda kaipuuze, si unazama? Si ndio? Ukipuuza kama hivi inaweza kweli, hii inaweza kweli, hii unazama. Na ndivyo ilivyo kwenye wokovu leo. Mimi nimeshika huyu ndio Yesu. Ninalishika. Hebu rudia, soma tena. Yohana hiyo sura ya 10 na ngapi tulisoma? 14.
14:23 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Hapo hapo. Ukinipenda utalishika neno langu, kwa maana utanishika mimi. Na ukinishika mimi utatembea katika dhoruba na mawimbi ya wayo yoyote na utavuka salama. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu umenipenda mimi. Kwa hiyo umeamua kushikamana na mimi, nitakufikisha mwisho wa safari yako niliyokuanzishia mimi. Haleluya. Yeye Tuvisha vazi la wokovu na yeye ndio atakayetufikisha mwisho. Sasa cha ajabu leo watu hawako tayari. Sisi tunaokiri tumeokoka, alafu tunasema kwamba haiwezekani. Si kweli. Sidhani kama Yesu alikuwa muongo akisema vile. Na hiyo dhambi kanisa inabidi kutubu. Inapofika mahali, ndio maana nasema kwamba kushindwa kwangu ni udhaifu wangu mimi na kutaka kwangu, lakini haumuhusu Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu alikifanya katika ulegelege ama kutokuwezekana. Hakuna. Kinyume na hapo, tunamuondolea sifa yake ya kuwa Mungu. Tunaondoa ile sifa. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu na sifa yake inabakia pale pale, haijalishi utakiona hicho kitu ni kidogo namna gani. Tatizo ni kwamba tunaiona dhoruba ya dunia alafu hatulioni lile boya. Tunaona ile dhoruba na yale mawimbi alafu tunaidharau ile boya. Lakini lile lile boya ambalo nalo ni dharau ndio lina uwezo wa kukufikisha mwisho wa safari na kufuta lile neno ambalo limekaa katika vinywa vyetu kwamba haiwezekani. Ndio maana mimi nikasema, mimi nasema inawezekana, kwa sababu Mungu hajawahi kuwa mwongo hata siku moja na kamwe hatakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikubali, ukilipenda, it's very simple, shikamana na mimi. Sasa kwenye kushikamana na yeye hapo, kumshika ndio kuliko na mambo mengi. Kushikamana na Yesu ina maana kabisa kwamba haitajalishi umeona nini, umesikia nini, umeelezwa nini, utaamini kile ulichokishikilia kwamba kitakufikisha, kwa sababu aliyekiandaa na akakupa. Unaenda sasa, alijua kwamba uwezo wake unaweza kukufikisha mwisho wa salama. Kwa hiyo katika kumshika Yesu kuna mapana na marefu. Neema Mungu itoshe, maana nikisema niingie ndani huko, neema Mungu itoshe. Kuna mapana ya kushikamana na Yesu, kwa maana kwamba unaposhikamana na Yesu, mnakumbuka Petro wakati Yesu alipokuwa sasa ameingizwa kwenye kesi, Petro alishikamana na Yesu kiasi ambacho hakuweza kujificha mbele za watu, hakujitangaza. Ukishikamana na kumshika Yesu Kristo, hata kinywa chako kisipotamka, watu wakikuona, kwa sababu wanamuona Yesu aliye ndani yake. Pale mwanzo nimetangulia kusema kwamba sasa hivi ukiwatafuta watu wanaosema wameokoka ama mtu anayesema ni Mkristo, tafuta na dunia, tafuta kanisa, unakuta wote wamefanana. Kwa hiyo sijui tuwaite wote ni kanisa, sijui tuwaite wote wenye dhambi, sijui tutaweka kwenye fungu gani, lakini tunaona kabisa kwamba wote wamefanana. Lakini kwenye kushikamana ama kumshika Yesu Kristo, maana yake ni kitu gani? Maana yake sura ya Yesu umba kwangu. Yaani sura, unaposhikamana naye, sura ya Yesu inaumbika ndani yako. Na inapoumbika ndani yako, kuna sura ambayo shetani ameivalisha dunia, na kila mwanadamu anayeishi sawasawa na dunia ameivaa sura hiyo. Inavuliwa, unavikwa sura ya Yesu. Kwa hiyo mahali popote utakapokuwepo, hata kama Yesu sasa alikuwa anakabiliana na mashtaka yake kule, Petro alikuwa kule nyuma nyuma, anafuata kwa nyuma nyuma, lakini sura ya Yesu ilionekana ndani yake. Katika kila hatua alizokuwa akitembea nazo pale, watu waliweza kumwona Yesu aliyekuwa ndani yake. Amina. Hakuweza kujificha. Hata ukikaa katikati ya waovu, sura ya Yesu itakuwa inaonekana katikati yako mahali popote. Na hapo ndipo palipo na ugumu wa mtu kumezwa na dunia sasa, kwamba utakaa katikati ya wenye dhambi lakini hautamezwa. Kwamba nguvu na uwezo na stamina za kusimama hazitokani na sisi, zinatokana kwa sababu nimemshika Yesu, nimeshikamana naye. Kwa hiyo yeye aliye ndani yangu ndiyo atakayeniwezesha mimi kuvuka, kupita, kuishi, kukaa mahali popote na nikatoka salama.
na sio kwa majivuno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.